Na miongoni mwa makosa katika ibada ya swala, aljulusu fil masjidi, ni mtu kuingia msikitini na kuamua kukaa kabla adai tahiyati lmasjidi, kabla hajaitekeleza ile swala ya kuusalimia msikiti, kabla ya kuswali rakaa mbili za kuusalimia msikiti. Kuna baadhi ya watu tupo hivyo, shekhe. Mtu anatoka sehemu ya kutawadhia, anaingia ndani ya msikiti. Baada ya kuingia ndani ya msikiti, anakimbilia anachukua kitabu cha Allah, anakaa chini anasoma Qur'an. Au ameingia ndani ya msikiti, amemuona rafiki yake, anasalimiana naye. Baada ya kusalimiana naye, anakaa chini, anaanza kutia stori na yule rafiki yake. Haya ni makosa. Unatakiwa ukiingia kwenye nyumba ya Allah, kabla haujafanya chochote, unatakiwa uswali rakaa mbili ambazo zinaitwa tahiyatul masjid. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, idha dakhala ahadukumul masjida, Mtume anasema pindi anapoingia mmoja wenu msikitini, fala yajlis, asikae ndani ya nyumba ya Allah hata yusallia rakaataini, mpaka aswali rakaa mbili kwanza. Hii ni tahiyatul masjidi, kabla ya zile sunanu rawatibi. Ukiingia swali rakaa mbili. Baada ya kuswali rakaa mbili, ukitaka endelea na sunna zako nyingine, ukitaka soma Qur'an, lete adhkar, lete adhiya mbalimbali, lakini itakuwa ni baada ya kuwa umesali rakaa mbili. Hadithi hii kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 1167, Muslim kaipokea kwa nambari 714, Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 513.